Katua tutawatengenezea na tutaweka lami. Tunaelewana? Mimi vile vile nataka niseme, nilikuja hapa 2017 tukaanzisha barabara ya kutoka Kalee kwenda Kikima mpaka Nduluku. Hiyo barabara inasonga songa, contractor ametusumbua, lakini we will replace the contractor. Tunaelewana? Na hiyo ingine ya kutoka Kikima kwenda Chambalasi, na hiyo ingine ya kutoka Kikima kwenda Utangwa Township. Hizo barabara ni ahadi yetu na lazima tuwatengenezee, kwa sababu tunataka watu wa Makueni wakuwe na barabara, ndio turahisishe usafiri, tufanye biashara na tuendeleshe kilimo. Tunaelewana? Watu wa Nunguni, tunaelewana? Pia wakati nilikuja hapa 2013 tulikuwa na barabara, stima watu 14,000. Leo tumesukuma mpaka imefika watu 85,000 tumewaunganishia stima, na bado hiyo kazi inaendelea. Tunaelewana watu wa Nunguni? Pia nilikuja hapa Mbooni tukaanzisha Technical Training College, imekamilika. Tukakuja pale Kibwezi West tukaanzisha Technical Training College, tumekamilisha. Technical Training College ya Kaiti ndio bado, na tumepanga mambo yake mwaka ujao, ya Kaiti na ya Kilome, lazima tujenge zote mbili. Tunaelewana? Tuko pamoja? Sawa sawa, hiyo tutaongea baadaye. So lakini leo mimi nimekuja hapa kwa sababu unajua Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Ama huko Nunguni mnapanga namna gani? Si ile ya huko mbele inapangwa mapema? Si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine mwaka ujao, eh? Mko na habari? Mko na habari? Hata kama hamuna habari, muktasari ya mkupata muktasari ya habari. Mko na habari? Sasa wacha mimi niwaulize. Sawa sawa. Kwanza mimi naomba wa msamaha kwa sababu mimi ndio nilichelewa, ndio bwana Kitendawili akapata nafasi ya kuwasumbua. Ama namna gani? Anawasumbua, mnapiga kura inaenda msituni, mnapiga kura inaenda msituni. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nimefika hapa na safari hii hakuna guesswork. Tunaelewana? Mimi nimewakujia mapema mchana niwaombe tuunde serikali ya mwaka ujao pamoja. Jameni, watu wa Nunguni, watu wa Kaiti, watu wa Makueni, nimekuja tuunde serikali pamoja na nyinyi ya mwaka ujao. Mnanielewa? Na mimi nataka tukubaliane mambo mawili ama matatu. Ya kwanza, sawa sawa, wale tunashindana na wao, bwana Kitendawili na hao wengine, wanatuambia tuendelee na rege. Kwanza tubadilishe, ati wanatuambia tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, prime minister, sijui deputy na ingine, tuongeze mamlaka ya watu wakubwa kugawana. Na mimi nimewaambia hapana, waacheni kutusumbua na kubadilisha katiba na rege na vyeo na mamlaka. Ngojeni kwanza tubadilishe uchumi, kwa sababu tukibadilisha uchumi ndio tutapata nafasi ya hawa vijana wengi ambao wako na certificate, diploma, degree lakini hawana kazi. Priority number one sio kupanga vyeo ya viongozi, hapana. Priority number one ni kupanga kazi ya hawa vijana wenye certificate, diploma na degree na hawana ajira.
Mimi nawauliza watu wa Nunguni, mchana mapema, nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza, my friends. Hawa vijana, mimi nataka vijana munisikize. Nataka vijana munisikize. Tunaelewana? Priority number one katika taifa letu la Kenya, if there is a crisis in Kenya, it is the crisis of unemployment. Millions of young people with certificates, degrees and diplomas, they are unemployed. Many of them have gone into depression. Many of them have gone into crime. Many of them have gone into drugs because they have nothing to do, and it is not their fault. If there is a crisis that we must deal with, it is the crisis of unemployment. Tunaelewana jameni? Na mimi nasimama hapa vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Mimi nawaambia vijana wa hapa Nunguni, niambia vijana wa Makueni, nawaambia vijana wa Kenya, ajenda yetu ya kwanza mwaka ujao ni kuweka bilioni 100 katika mipango na miradi ambayo itapatia hawa vijana ajira kwanza. That is a priority. Hapa sisi tuko hapa, wengi wetu ni wazazi. Ni kweli ama si kweli? Sisi ni wazazi, na kila nyumba haikosekani watoto wawili watatu wamemaliza shule lakini hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, mimi nawauliza, kweli mtu ambaye kichwa yake inafanya kazi atatuambia twende tubadilishe katiba kwanza tupate vyeo ya viongozi, ama tubadilishe uchumi kwanza ndio hawa vijana wapate kazi? Tunaelewana? Tunaelewana? Jambo la pili, mimi nasema hivi, kabla hatujaenda kuzunguka na kubadilisha katiba ipatikane vyeo, kwanza ngojeni tubadilishe uchumi. Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa, micro, small, medium, hawa ambao wanasumbuliwa, kama sio jua wanapigwa na mvua, kama sio mvua ni askari, kama sio askari ni Shylock, kama si Shylock ni Fuliza, na Fuliza imepeleka watu wengi, imeweka kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Tunasema kwanza, kabla hatujaweka pesa mahali ingine, wacha tuweke pesa ya serikali katika financial system ambayo mama mboga atapata pesa kwa sacco yake, pesa ya serikali. Huyu wa bodaboda apate pesa kwa sacco yake, pesa ya serikali. Na hawa wafanyabiashara wengine wote wadogo, we must review the financial system and remove predatory lenders that are making many Kenyans go poor and many people to be put on CRB because they are predatory lenders. Nyinyi mnanielewa? Tunasema lazima kwanza tuweke pesa ya serikali katika biashara ya watu ordinary. Nyinyi mnanielewa? Mama mboga apewe pesa ili ainue biashara yake. Mtu ya bodaboda apewe pesa ainue biashara yake. Mtu ya kiosk apate mahali ya kukopa pesa ya kuinua biashara yake. Hiyo ndio inaitwa micro, small and medium enterprise. Hata mulisikia rais juzi kwa Mashujaa, rais akisema Wakenya milioni 14 wako kwa CRB kwa sababu ya predatory lenders. We must get rid of them by making sure that hawa wafanyabiashara wote wako na mahali ya kukopa pesa yenye riba reasonable, ndio tuweze kugrow their businesses, tuondoe mambo ya umaskini mashinani. Tunaelewana watu wa Nunguni? Jambo la tatu, tunasema lazima tuweke pesa kwa kilimo, tuhakikishe mkulima ako na mbegu na mbolea ya sawasawa, na tuondoe mabrokers na tuondoe macartel, ili mkulima apate bei ya sawasawa ya mazao yake, na consumer ambaye ananunua hapa sokoni pia apate chakula kwa bei nafuu. Tuondoe njaa, tuondoe umaskini, Kenya ikuwe ni nchi ya usawa. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Maji, tuweke mambo ya maji. Na ndio mimi nataka niwaambie, hapa kwenu nilikuja 2017 Wakati tulikuwa tunafanya compensation ya Thwake Dam. Leo pale Thwake Dam tunajenga bwawa, the largest dam in Kenya is being built in Thwake here, hapa kwenu Makueni. Nyinyi mnanielewa? Ambaye itaisha next year. Na next year tutapata maji kutoka Thwake ya watu nusu milioni, maji ya kunywa, ya mifugo na maji ya irrigation. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Sasa mimi nimekuja kuwauliza watu wa Nunguni, watu wa Kaiti, watu wa hapa Makueni, nyinyi mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba ama mnasema tubadilishe uchumi? Tunabadilisha uchumi kwanza? Tunabadilisha uchumi kwanza? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Sawa sawa. Ya pili, hii Kenya inasumbuliwa na vyama ya ukabila. Ili tuweze kujenga serikali ya mwaka ujao ambao itaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida, lazima sisi wote tuungane. Nyinyi mnanielewa? Waswahili wakasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Mnaelewa hivyo? So lazima tuungane. Nyinyi mnajua sisi tulikuwa Jubilee, nyinyi mlikuwa Wiper, wengine walikuwa ODM, wengine walikuwa sijui wapi, lakini tumekubaliana safari hii ili tuweze kukabiliana na changamoto za ukosefu wa kazi na ili tufanye serikali ambayo itajali maslahi ya Wakenya wote. Safari hii tunaungana sisi wote kwa chama ya mahasla inayoitwa UDA, hiyo ya kazi ni kazi. Mimi nimekuja kuuliza watu wa Nunguni, muko tayari tuungane sisi wote? Kwa hiyo chama ya mahasla wote wanaitwa UDA, ambaye ni kazi ni kazi ndio alama yake. Tunakubaliana? Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 UDA! Mnasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Tunakubaliana? Jameni, mimi nawaomba kwa heshima. Sawa sawa? Si mimi nimekuja hapa mapema na nimekuja macho niwaangalie macho kwa macho ndio tuweze kuunda hii serikali pamoja. Sasa mimi nataka niwaulize. Sawa sawa? Si mnajua mimi ndio naibu wa rais wa hii Jamhuri ya Kenya? Mko na hiyo habari? Na mimi si wazimu. Na mimi si mjinga. Na mimi si mlevi. I know what I am saying. Hii dunia lazima tubadilishe. Nyinyi mnanielewa? Mimi nawauliza kwa sababu safari hii jameni, watu wa Makueni, mimi sitaki serikali iundwe na watu wa Makueni hawako katikati. Mnakubali tuunde serikali hii pamoja? Ama nyinyi bado mko na biashara na mtu ya kitendawili? Bado mko na biashara na mtu ya kitendawili nyinyi watu ya Makueni? Eh? Mumemalizana? Mumemalizana na mtu ya kitendawili? Sasa mambo ni kazi ni kazi. Tutatembea pamoja ndio tuunde serikali ya Kenya ya Wakenya wote. Sasa wacha mimi niwaulize. Unajua hakuna haja ya kufanya guesswork. Unajua ile guesswork pata potea. Eh? Karata. Hakuna haja ya kufanya karata. Mimi niwaulize. Hii barabara ya kutoka pale Sultan Hamud mpaka Kasikeu mpaka ifike hapa, si sisi ndio tumepanga ikajengwa? Barabara hii ya kutoka hapa Nunguni mpaka kule chini, si sisi Katua, sisi ndio tumepanga ijengwe? Ile ya kutoka Kibwezi kwenda Kitui, si sisi tumepanga ijengwe? Hii damu yenu ya hapa Thwake, si ilikuwa kwa mpango siku mingi, lakini sisi ndio tumejenga? Sitima, si tumetoa from 14,000 mpaka 80,000. Hawa wanaume wengine mimi nashindana na hawa watu mimi nashindana na wao. Wapi kazi yao?
Iko wapi kazi yao? Si tuulizane mapema ama namna gani? Si mimi nasimama hapa mchana, si barabara mnaona ile nimepanga imejengwa, si sitima ndio hii tumeunganisha, si Thwake ndio hiyo tumejenga. Hawa si mmoja alikuwa prime minister, si mwingine alikuwa vice president, si mwingine alikuwa deputy prime minister. Kazi yao iko wapi? Kama mtu hajawahi kufanya kazi na amepata nafasi ya kufanya kazi, wewe utajaribu tena guesswork? Si unafanya na ile mtu ameonekana kazi yake iko, ama namna gani? Tunakubaliana ama hatukubaliani? Tutatembea pamoja? Hebu nione wale wanakubaliana na mimi, tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Nyinyi vijana, nyinyi vijana, mimi nawaambia nyinyi vijana, Kenya hii inawategemea nyinyi. Ndio wenye kura nyingi, nyinyi ndio mtaamua serikali ya mwaka ujao. Kwa kura zenu ndio mtaweka serikali ambayo itapanga mambo ya Kenya. Na nyinyi msicheze karata ya pata potea, msiweke kura yenu mahali mpango ni kubadilisha katiba, watu wagawane vyeo na mamlaka. Weka kura yako mahali unajua ajenda ya kwanza ni vile wewe utapata kazi na vile wewe utafanya biashara na vile kila mtu atainuka katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niseme asanteni sana kwa kunisikiza. Hapa tuko na viongozi. Niko hapa na muungwana anaitwa Gideon Ndambuki. Panda hapo juu. Nataka kupanda hapa juu. Panda hapa. Ama hapa. Hapa ni sawa.